Simba, umenitoa aibu, umenikomesha. Ha?
Mimi niwashauri kitu kimoja.
Eh.
Usikubali mtu akwambia uwezi. Kama mtu hawezi ni yeye.
Eh?
Na Watanzania wa Afrika tuna tabia ya kukatishana tamaa. Usikubali kukatisha tamaa, kila kitu kinawezekana. Fanya kazi kwa bidii, muombe Mwenyezi Mungu, afu apende watu wote kama Aristotle anavyowapenda watu wote.
Eh?
Simba Star.
Simba, Simba, Simba umekomesha. Simba umenitoa aibu. Oh, watatembea uchi, tembeeni uchi tuone uchi wa mnyama Aristote.
Aha, jamani, leo kila kona unayopita it's all about RR. Ukienda huku Rolls Royce, ukikatiza huku Rolls Royce, ukipita kule Rolls Royce. Sipati picha kwa wale mahaters right now wako katika hali gani? Koze hawapumui. Ukienda kwenye peji hii Rolls Royce, ukienda huku Rolls Royce, ukifungua YouTube RR, ukienda Instagram RR, ukienda Facebook RR, ukienda Twitter, kila sehemu ni Rolls Royce ya Diamond Platnumz. Nadhani nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kukujuza kwamba nilikupa za chini ya carpet muda ule walikuwa bado hawajasaula mambo, nikakwambia kwamba mzigo tayari umekwisha tua nchini Tanzania. Umekwisha tua tayari nchini Tanzania na baadaye ndo mambo yakasauliwa. Nadhani mtakuwa mnaniamini sasa. Taarifa zangu huwa zinatoka kwenye vyanzo ambavyo ni vya kuaminika sana kwa asilimia kama 200 hivi. Asingeionyesha au kuiweka hadharani leo hii, nadhani watu wengi mngeanza kunishambulia na kusema kwamba nimewadanganya, ila mzigo ulikuwa tayari umekwisha tua na mimi nilithibitisha taarifa hiyo, that's why nikaja hapa na kuwajuza, na baadaye Diamond akaonyesha mzigo wake huo. Sasa kuna baadhi ya watu hawaijui bei kamili pamoja na mambo ambayo right now yanaendelea mitandaoni huko kuhusiana na hiyo Rolls Royce. Inaitwa Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021 Black Badge, na bei yake mpaka kufika mlangoni hapo unahusisha na ile kodi na vitu vingine. Tunaambiwa kwamba imegharimu zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania, na Diamond Platnumz amethibitisha hilo baada ya Diva kuposti ile picha. Diva mtangazaji wake wa Wasafi FM aliposti na kusema kwamba gharama za ile Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021 mpaka kufika mlangoni kwa Diamond Platnumz imegharimu zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania, zaidi ya bilioni 2 na milioni 100 za Kitanzania. Diamond Platnumz akaja hapo chini kwenye sehemu ya comments alafu akasema period. So huenda yeye ndo ametujuza gharama halisi za mpaka hiyo gari kuwasili au kutua hapa nchini Tanzania. Inawezekana ni kweli kabisa, cause ukigugo gharama zake za kawaida kununua tu ni zaidi ya bilioni 1.5. So ukijumlisha ushuru na vitu vingine kama hivyo utapata zaidi ya bilioni 2. So yuko sawa kabisa. Ukitaka kujua yuko sawa, jaribu hata leo kuagiza ST alafu ije, unaweza ukaambiwa ni milioni chache sana, ila mpaka kulipia hayo maushuru manini mpaka kufika hapa utakuta ni milioni 10 na huko, wakati inauzwa hela ya kawaida sana. So gharama zake kununua tu vile ni zaidi ya bilioni 1.5, alafu mzigo mpaka kutua hapa Tanzania umegharimu zaidi ya bilioni 2.1. Mkwanja mrefu kweli kweli jamani, inatakiwa huyu tumpe sheria yake, tumtengee sheria yake yeye pamoja na wadau wengine ambao wanamiliki gari za thamani kama hizi kutokea hapa Afrika Mashariki. Hivi mimi nina IST yangu jamani, naona mwamba anaenda kuweka mafuta sheli kweli, na mimi naenda hapo hapo. Jamani, wengine tunamiliki usafiri ila mwamba anamiliki gari. Kuna kumiliki usafiri alafu kuna kumiliki gari. So mwamba anamiliki gari ila wengine tunamiliki usafiri. Diamond Platnumz ametoa ushauri huu kwa vijana pamoja na watu wote ambao pengine kuna ndoto ambazo wamejiwekea, lakini kuna wale wakatishaji tamaa, na ni kama amewadisi hivi watu ambao wanakatisha wenzao tamaa. Oh, huwezi kufanya, oh, huwezi hiki kitu, sijui huwezi kile, huwezi. As long as una juhudi pamoja na kujituma kwenye kazi zako, basi unaweza kufanya kile kitu ambacho au kuishi kwenye ndoto ambayo pengine ulikuwa unaiota. Hebu msikilize hapa alafu narudi, tuna mambo mengi sana ya kuongea.
Ha?
Mimi niwashauri kitu kimoja.
Eh.
Usikubali mtu akwambia uwezi. Kama mtu hawezi ni yeye.
Eh?
Na Watanzania wa Afrika tuna tabia ya kukatishana tamaa. Usikubali kukatisha tamaa, kila kitu kinawezekana. Fanya kazi kwa bidii, muombe Mwenyezi Mungu, afu apende watu wote kama Aristotle anavyowapenda watu wote.
Eh?
Simba Star.
Simba, Simba, Simba umekomesha. Simba umenitoa aibu. Oh, watatembea uchi, tembeeni uchi tuone uchi wa mnyama Aristote.
Huyo ni Diamond Platnumz ametupa somo kubwa sana.
Mimi baada tu ya kuishusha hii RR Rolls Royce Cullinan mpya kabisa ya mwaka 2021 0 km, nikajifunza vitu vingi sana kutoka kwa huyu mwamba. Jamani, huyu mwamba anastahili pongezi. Kijana yoyote ambaye ana malengo makubwa, basi ujamaa lazima akuhamasishe, awe moja kati ya wahamasishaji wako kufikia yale malengo yako ambayo pengine umejiwekea kuyafika. Mwamba anahitaji pongezi. Right now watu ambao walikuwa ni mahaters, naona hawana cha kusema, wanaanza kuleta hoja nyingine ambazo hazina maana. Huwezi ukamridhisha mtu ambaye anakuchukia hata siku moja. Mtu kama MWIJAKU naona sasa hivi amepoa kabisa, aongei, naona yuko kimya. Mtu kama Ichibaba na watu wengine kadha wa kadha ambao wamekuwa wakimchukia huyu mwamba, na nadhani watu kama hawa lazima wawepo ili wakushawishi na kukuhamasisha wewe kufikia malengo yako. Cause kila mtu akiwa anakusupport na kukusifia, hauwezi ukapata zile hasira za kujituma zaidi na zaidi na zaidi. MWIJAKU naona watu wengi mashabiki wa mziki wa Bongo Flava pamoja na wale mashabiki wa Diamond naona wanamshambulia kweli kweli mitandaoni, cause alikuwa ni mtu wa kwanza kupinga na kusema kwamba Diamond hawezi kununua gari hii aina ya Rolls Royce. Sasa yeye kwa hasira hajanunua ya mwaka 2015, hajanunua sijui nini, amenunua mzigo mpya kabisa, ni kama ile ya Davido jamani. Ile ya Davido pia ni Cullinan. So Diamond Platnumz pia ameamua kuvuta hii Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021 Black Badge. Wasanii wengi sana wameandika jumbe tofauti tofauti kumpongeza mwamba huyu kutokea hapa Afrika Mashariki baada ya kuvuta ndinga hiyo ambayo msanii mwingine yoyote yule kutokea hapa nchini Tanzania hana. Naomba nianze na ujumbe mmoja mzuri kweli kweli kutoka kwa kaka yake RJ the DJ au Romy Jones. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba hii iende kwa vijana wenzangu huko mtaani nikiwemo na mimi pia. Najua hali sio nzuri huko mtaani sasa hivi, kila mtu anaongea lake. Kuna wale wanaonekana hawana maana, kazi kuzulula na hela hawana, wanaokaa manyumbani kwao wale. Kuna wanaonekana wanaume suruali wanaoishi na wapenzi wao, na kuna wanaonekana wapo wapo tu wale wa mtaani. Niwaambie kitu kimoja, hakuna anayejua kesho yake. Nadhani wote mnaijua historia ya Nasibu vizuri. Hasa mimi niliyokuwa naye nafahamu masononeko yake makubwa sana wakati ana nyuma wala mbele. Tuendelee kupambana, kila mtu Allah kampangia cha kwake. Wewe una chumba na sebule, mwenzio ana chumba kimoja. Wewe una chumba kimoja, mwenzio analala nje. Tushukuru kwa chochote tupatacho. Usichoke na usiumie moyo, wacha Diamond Platnumz awe kioo chako kwa kipindi hiki. Tuseme amen. Ni ujumbe mmoja mzito kwelikweli, japo kuna baadhi ya watu wanaweza kuchukulia masiara. Jamani, kuvuta mzigo kama huo, mimi mwenyewe ndo maana nimestack kwa muda. Nilitangaza ile habari ambayo ilikuwa ni kama tetesi mwanzoni kabisa, nikawa nasubiria mwamba aweke official. Nilikuwa sijui kama ni Cullinan ya 2021. Nilikuwa najua pengine mtandale wa watu basi akijikokota sana anaweza kuchukua let's say Phantom za mwaka 2015 huko nini na rara nyingine za kitambo. Ila cha kushangaza na kitu ambacho kiliniacha mdomo wazi ni baada ya kuona mchizi mwamba kavuta Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021 Black Badge. Jamani, So nikabaki kidogo nimeduaa na nikajifunza vitu vingi sana kutoka kwa huyu mwamba kutokea hapa East Africa. Msanii wa maigizo kutokea hapa Afrika Mashariki pia anaitwa Jimmy Mafufu, naye pia aliandika ujumbe mmoja mzito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naomba nisome kama alivyoandika. Alisema kwamba nchi hii ina wanamuziki wengi sana wazuri. Mimi binafsi nilipokuwa mdogo nilimpenda sana Kiuchifu. Baadaye mpaka nakuwa nikawa nampenda sana Alikiba. Lakini nikawa navutiwa sana na Ramadi kwa sababu kwa nchi yetu nafikiri yeye ndiye aliyekuwa mwanamuziki anayejua vizuri sana kuimba. Ila masikio yangu mpaka sasa au mpaka leo yanapenda zaidi kusikiliza muziki wa Slay. Huyu ndio mwanamuziki ambaye napenda zaidi nyimbo zake kuliko wote Tanzania. Hana wimbo nisiyoujua. Nimesema hayo ili niweke sawa rekodi. Watanzania tukiacha roho mbaya tukakubaliana kwamba Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki mwakilishi wa nchi hii na Afrika Mashariki yote kwa ujumla. Hii sasa iwe lazima huyu kiumbe apewe heshima yake, pengine ndiye mwanamuziki East Africa anayeishi ndoto zake. Tuacheni miemko. Diamond amefanikiwa sana na kwetu kama taifa ni jambo la kujivunia sana.
Shida yetu ni vile wasanii wakifulia tunawasimanga, wakifanikiwa tunawananga. Jamani, huyu kijana ni tunu ya taifa hili. Leo muziki umekuwa kwa sababu ya mchango wake. Big up Simba. Hivi ndivyo wasanii waliofanikiwa wanavyotakiwa kuishi. Haya sio magari, ni mabilioni imepangwa uani. Kusema za ukweli, kuanzia leo nimejiunga Wasafi rasmi. Haiwezekani nikawa mbali na watu waliofanikiwa, ni ujinga huo. Romy Jons, naomba unipokee kaka yako WCB for life. Ni ujumbe wa Jimmy Mafufu alioandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Jamani, sisome maoni ya watu wengi, lakini pia naona Zari the Boss Lady amempongeza baba watoto wake baada ya kununua gari la ndoto yake. Kupitia mtandao wa Instagram, Zari amemwambia Diamond kwamba nimefurahi sana kwa sababu umechagua rangi ambayo tulikubaliana. Hongera sana, kamtag Diamond Platnumz. Na haya ndiyo magari ambayo Diamond Platnumz yanayamiliki. Ukitazama hapo utaona zile Land Cruiser ziko 1, 2, 3, alafu kuna hiyo Rolls Royce RR, alafu kuna zile Escalade 2, alafu kuna ile BMW X6 kama unavyoiona. Jamani, unaweza kuhisi ni yadi hapo. Hapo ni mabilioni na mabilioni ya hela ndo yako hapo. Mwamba anatafuta msafara, msafara wake ukipita mahali basi watu wajue kuna Diamond Platnumz amepita. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.